Sitaki Mkristo, yani mimi sitaki Mkristo. Wewe hujadumbukiza haya maji matoa wapi?
Si nilikuwa nimenawa kwanza, nimetoka kwenye.
Dukani kwangu mimi nimeweka binti wa Kiislamu. Sitaki Mkristo. Nikitaka msichana wa kazi napiga simu kabisa, naomba nitafutie msichana wa Kiislamu. Aisha, Mungu ananiona, Mungu ananiona. Naomba msichana wa Kiislamu dukani kwangu, sitaki msichana wa Kikristo. Sijawahi kuweka msichana wa Kikristo dukani kwangu mimi. Tunawaogopa Wakristo. Sitaki Mkristo, yani mimi sitaki Mkristo. Wewe hujadumbukiza haya maji matoa wapi?
Si nilikuwa nimenawa kwanza, nimetoka kwenye.
Leo hii mamangu akitaka msichana wa ndani wa kazi anasema, jamani, naomba unitafutie msichana wa kazi wa Kiislamu, sio wa Kikristo. Albert, can you go fridge? Juu ku freezer. Naomba maji.
Sasa
Au utaitoa? Pika sasa hivi nyumba jirani tunasema ah, asante Yesu ni Muislamu. Tukisikia ni jirani yetu ni Mkristo hatutaki hiyo nyumba. Sitaki Mkristo, yani mimi sitaki Mkristo. Wewe hujadumbukiza haya maji matoa wapi?
Si nilikuwa nimenawa kwanza, nimetoka kwenye.
Natengeneza na nini? Sio.
Hapana,
Mmemwaga Mkristo wa Kristo, mmemwaga Mkristo mwenzenu jasho la damu wa Kristo. Eti mbona ni wa karibu Yuda? Mbona ni wa karibu nani? We, Yuda ameenda kumsaliti Yesu kwa kumbusu. Kumbusu.
Ni kauli ya kusema kwamba anawachukia Wakristo. Hamna shida, ni jambo jema sana kusema hivyo, kwa sababu tukiangalia katika mazingira mengi, katika maeneo mengi, unaweza kukuta maduka mengi umesahau simu kwa mtu ambaye anajiita Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Umesahau simu, anasema Mungu amenipa, Mungu amefanya mahali ambapo sikutarajia, Mungu amenipa simu hii, basi anaipokonya na kuificha simu hiyo. Lakini wakati huo huo mtu mwingine anasahau simu kwa Muislamu, anafanya juu chini mpaka anampatia simu hiyo. Yani kwa ufupi niseme kwamba Waislamu ni watu ambao wamekuwa na katika maeneo mengi namna za adabu, kuvaa kwa kujistiri, kuongea kwa yani kuongea kuna, wanakuwa na maneno ya star. Sio rahisi kumkuta binti wa Kiislamu amevaa tu vyovyote, anatukana analopoka lote kama anavyolopoka yeye mwenyewe Joan. Sio rahisi, sio rahisi. Na kitu kingine, Waislamu wametushinda kitu kimoja, wao hawawezi kukubali waone Mungu wao anatukanwa, hawawezi kukubali waone imani yao inadhalilishwa. Yaani mtu ambaye anajifanya amejizima data, basi anaanza kuropoka lolote lolote, wanamshughulikia haraka sana iwezekanavyo na kumkataza asiendelee na tabia hiyo. Lakini kama hiyo haitoshi, Waislamu au wao inajulikana kabisa kwamba unapoingia msikitini unatakiwa uvae hivi na hivi na hivi na hivi. Haijalishi unajua haujui, umejiunga leo kwenye dini yao, kwenye imani yao, unaenda msikitini umevaa vitu kwa sababu eti kujua, hauwezi kuingia, unarudishwa na unaelekezwa kwamba siku nyingine uje hivi na hivi na hivi. Sijajua kama inaweza ikawa zaidi ya hapo, lakini kwa ufupi navyojua ni hivyo kwamba wao unapoingia sehemu ya ibada, unaposema mimi ni Muislamu, hautakiwi uongee lolote, ulopoke lolote, au unapokuja kwenye eneo la ibada uvae vyovyote vyovyote, onekane vyovyote, haipo hiyo. Sasa nimefurahishwa na kitu kingine pia kwamba huyu dada anayesema anachukizwa na Wakristo, yeye mwenyewe ni Mkristo, alafu ukiona kuvaa kwake, kuongea kwake. Na kwa nini sasa watu wengi wanachukia Wakristo? Ni kwa sababu ya watu wenye mitabia kama wewe ulivyo. Mimi mwenyewe nakuchukia, yaani nachukia, sikuchukii wewe, namchukia shetani aliye ndani yako, naichukia tabia, navichukia vitabia vilivyo ndani yako vinavyofanya Wakristo waonekane wanaingia kanisani kufanya tu, yani kugangaganga tu njaa, wanaingia kanisani tu kucheza cheza na kutafuta siku ziende, lakini kumbe wapo Wakristo wanafanya ibada kwa macho ya mbali sana, wanaingia kwenye sehemu ya ibada wakiwa wanamtazama kwa Mungu kwamba Mungu, tunajua wokovu unaweza kuutokeza, unaweza kutokeza wokovu kwa taifa lako, unaweza kutokeza wokovu kwa watu wako. Mungu, Mungu wa rehema. Wapo watu wanaingia kanisani wanafanya ibada kwa lengo la kutafuta Ukombozi wao na ukombozi na kwa watu wengine pia. Sasa kitu kilichonishangaza, huyo anasema anachukia Kristo, yeye mwenyewe ni Mkristo. Ni Mkristo ambaye amesema yeye hawezi kutafuta binti wa kazi. Kama mamangu mimi akitaka binti wa kazi, siwezi kumtafutia Mkristo, namtafutia Muislamu kwa sababu Waislamu wana tabia nzuri. Ni kweli kabisa umepatia. Kama wewe ambavyo ulichukuliwa kama binti wa kazi, umefika hapo ulipochukuliwa kama binti wa kazi, umefika kwa Martha, umekuja kumchonganisha Martha na mdogo wake, yani umekuja kuchonganisha familia ya Mwaipaja. Sasa hapa mtu mwingine hawezi kumtafuta binti wa Kikristo kwa sababu anajua atamleta binti atakuja kuwa nyoka ndani, atakuwa kama Joan. Akishafika ndani anakuwa sasa yeye anataka anaota mapembe, na kwa sababu sijajua Martha mwenyewe, sijajua kuna nini nyuma ya pazia ambacho kina Martha anashindwa kumnyamazisha huyu binti, kwa sababu ukiangalia anazidi kumchafua. Na mfano mimi nilivyo, mimi ni mshirika wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo inaeleweka tu kabisa kwamba katika maeneo mengi watu wananitazama, yani wakiniona mimi kabla sijasema mengi, aha, wewe ni mshirika Mbarikiwa, aha, sawa, ni mshirika Mbarikiwa. Sijajitambulisha, sijavaa nguo iliyoandikwa Free Mbarikiwa, sijavaa, yani sijajitambulisha kwa namna yoyote, ila mtu kwa kuniona, kwa kusikia maneno anajua, ha, wewe ni mtoto wa Mbarikiwa, wewe ni mshirika wa Mbarikiwa, aha, amina, Mungu akubariki dadangu. Sija kukuona, sikujui, lakini nafurahishwa na imani yenu, nafurahishwa na ibada zenu. Mungu awabariki sana, amina, amina. Sasa unaona kwamba huyu mtu hajawahi kuniona, hanijui, lakini kwa sababu vile ambavyo tunaishi, yani vile ambavyo nimekuwa karibu naye, kuna mengi najifunza. Nimejaribu sasa kuyachukua yale anayonifundisha, yasiwe tena kwa maneno, yawe basi sasa kwenye maisha, yani yawe kwenye muonekano wangu. Kama ni kwa habari ya kujistiri, kwamba usiishi kwa usiwe mvivu mvivu kwenye kazi, usiwe mlegevu mlegevu, basi hiyo inafanya ninapokuwa popote au katika maeneo mengi niwe, yani mimi niwe balozi. Nitumie lugha gani hapa? Sasa tunapona mtu wa karibu kabisa, na wengi wameokoa akijua, watu wengi tulijua kwamba ni mtoto wa Martha, sijajua kwamba ni mtoto wake au sio mtoto wake, lakini wengi ambao walijua ni mtoto wake, au hata kama sio mtoto wake kimwili, ni mtoto wake kiroho. Tunapona vitabia vya namna, tunajiuliza kwamba amefuga mtu wa namna gani, amemfuga mtoto wa namna gani? Kwa sababu yeye ndo mtu wa karibu sana. Martha alipo, Joan yupo. Kama ni nyimbo katika maeneo mengi akialikwa huku na kule, unakuta wako ni mtu kama mtu na mama, kama mtu na pacha, kama mtu na nani. Kwa hiyo tunavyoona mtoto anaropoka lolote, kama hiyo clip hiyo, wengi nimeona wameandika kwenye comment, tunasema kumbe pombe sio chai. Wengine wanasema kwamba alikuwa amelewa. Sasa unapokuja kuona kwamba kama mtoto, yani mtu wa karibu na Martha yuko hivi. Tunajiuliza mengi kwamba sasa huyu mamake yukoje? Bila shaka ndivyo alivyolelewa, kwamba huyu yukoje na kwa nini anashindwa kumdhibiti? Kwa nini anashindwa kumdhibiti? Na kwa bahati mbaya anavyozidi kuropoka maneno kama haya ndivyo anazidi kuonekana kwamba kumbe yuko hivi. Kumbe ndo anazidi kuharibu. Sasa sijajua nini kipo nyuma ambacho kinafanya Martha anashindwa kumdhibiti mtu huyu kwa sababu ya maneno mengi ambayo anayoongea, maneno mengi yanayoropoka ambayo anazidi kuharibu, sio kwamba anatengeneza. Sijajua nini kipo nyuma. Sasa baada ya hapo ni nadhani wewe Joan hatupishani sana kama ni umri, kama ni kwa umri nadhani tutakuwa hatupishani sana kwa kuzoom. Unaweza tusiwe ni kama hatupishani sana. Ufunuo Yohana sura ya 3 tunasoma ule mstari wa 15, maandiko yanasema hivi: nayajua matendo yako ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala huu baridi wala huu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Chagua kimoja dadangu, chagua kimoja. Yaani chagua kimoja. Kama ni umalaya fanya sana. Kama ni kuvaa kikahaba, yani tena usifanye umalaya huu wa kuji. Kama umeamua ni kabisa umeamua kuachana na Kristo au umeamua, kinachotuchukiza sisi mpaka kuja kuona kama ni watu wabaya. Hatutaki uchanganye changanye mchafue Kristo wetu. Tupo watu ambao ni mabalozi, ni walinzi wa Kristo. Hatuwezi kunyamaza tukiona upumbavu kama unaofanya kwa kulitukanisha jina la Bwana. Tupo watu ambao kama ni ubinti tumeishi kwa namna ambayo ni safi kwenye jamii. Mimi nadhani tunaendana. Mimi nikisema usafi wa mwili na roho, nikisema usafi wa binti kuweza kujisimamia, nasema usafi ambao mimi nimeweza. Mimi ni katika maeneo mengi nasema kwamba mimi ni single, lakini ukiniita tu single unakuja nitendea haki. Ni vizuri sana ukiongezea na super single. I'm super single. Sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia katika maeneo mengi ninasemaga, na hapa nasema tena, hakuna mwanaume, hakuna Kijana amewahi kunionga nikamsaliti. Hakuna mwanaume nimekula cha kwake baadaye nikamsaliti. Ni kwa sababu gani? Ndani ipo hukumu ya Kristo. Ni kweli hapo maeneo ambayo unakuta ni kama nitaka kukosea hapa, nitaka kukosea hapa, lakini moyo ndani ipo kengele ya Kristo kwamba Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu niongoze. Basi nakwambia hivi Joan, amua kitu kimoja. Amua kama ni kutukana, tukana sana, yani utukane sana, lakini wakati imejulikana wewe sio Mkristo. Hata yani amua kimoja, kama ni umalaya fanya sana, kama ni nguo za kikahaba vaa, yani tena usivae tu hata hivyo skin tatu usivae, yani vaa chupi tu au tembea uchi barabarani, andika mimi mama Chauti, hakuna haja ya kunitongoza, yani ukinikuta popote niite, yani mimi popote, yani popote mimi hakuna haja ya kunihonga, hakuna haja ya kunitongoza, ukinikuta popote we niite tu, niambie shida yako hapo hapo, yani niite popote. Kama ni kutukana, tukana sana. Yani amua kimoja, uwe moto au uwe baridi, lakini ukiwa vuguvugu utatapikwa. Na atakutapika ni sisi ambao sasa tumetaka tuwe ndani ya Kristo. Tunapona mtu ambaye wewe ni wa baridi unaingia ndani yetu na kuja kutuletea ubaridi wako, lazima tukusukume, tukusukume mpaka utapikwe kwa jina la Yesu. Wakorintho wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 2, maandiko yanasema hivi: ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho Mungu ndiye, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, si katika vibao wala si katika mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Sisi ni barua za Kristo. Kuongea kwetu ni barua ambazo zinatakiwa kusomwa na watu wote. Kwa nini nasema kwamba Wakristo wana nini? Napenda Kristo. Sasa kwa kuwa na wewe pia ni Mkristo, watu wanachukia Ukristo kwa sababu ya watu wenye tabia kama ya kwako. Unasema wewe huwezi kumweka binti wa kazi, huwezi kumtafuta binti wa kazi ukamtafuta Mkristo unamtafuta Muislamu. Ni kweli kabisa, hata Wakristo wengi, hata ningekuwa mimi lazima niogope. Ninavyoona mtu alikuja kufanya kazi za ndani akiwa kama Joani, alikuja kufanya kazi za ndani, alipofika akachonganisha familia na kuleta ugomvi mkubwa kwenye familia, lazima nimuogope kwamba huyu ni nyoka. Utamfuga kama mtoto, lakini baadaye atakung'ata. Kwa hiyo watu kama nyie, watu kama wewe Joani, wewe ndio mnakuwa sababu ya Kristo kutukanwa. Na ni kwa sababu hiyo sisi ambao tumetaka tuwe wa moto, mnavyojaribu kujichomeka mkiwa wa baridi, tutawatapika, na kwa neema ya Mungu itawezekana, mtatapikwa na kila mmoja atajua. Nasema hivi kwa sababu sasa matendo yako yamekuwa wazi. Bwana, kilichojaa ndani ndicho kinachotoka. Jifiche unavyojificha, lakini kilichojaa ndani ndicho kinachotoka. Nakuhurumia sana dogo. Amua kitu kimoja. Mimi hapa unaweza ukaniiga mimi. Yaani sikuombi, sikulazimishi, sikubembelezi. Nakwambia mimi maisha yangu. Mimi leo hii nilipo hapa, nikishia hapa ikatokea kesho sipo, mzazi wangu, ndugu zangu wataona fahari kwamba waliwahi kuwa na ndugu ambaye aliitwa Sifa Bujune, binti ambaye alimpenda Mungu kwa moyo wote, binti ambaye ameondoka akiwa hana shutuma ya kuharibu ndoa za watu, hajawahi kuwa na mahusiano, binti ambaye ameondoka akiwa super single na maisha yake na historia yake ikiwa inasoma, ikiwa pia inamtukuza Kristo, na binti ambaye alikuwa tayari kupatwa madhara kwa ajili ya kutetea watu wanaoumizwa. Naonaga fahari muda mwingine kupita kwenye maeneo mengi, mtu akiuliza, wewe dada nakufananisha, ni kama unafanana na yule dada aliyeimba wimbo wa Mnatwana Nyani, lakini yule dada kwenye TV anaonekana kama mkubwa, ila hapa wewe unaonekana kama kadogodogo. Hivi ni wewe kweli au ni mdogo wake? Mwambie hapana, ndo mimi hapa, ila sasa Mungu amenipa kamwili kazuri kazuri ambako ni simple looking but tough in working. Kwa hiyo mtu akiniona muda mwingine anasema hivi ni yeye sio yeye, ni yeye sio yeye, ni yeye sio yeye. Yaani naona vyema muda katika sijawahi kukataa. Kuna wakati mtu kusema kwamba nyinyi ambao mnakwenda kutetea watu, kuna wapelelezi wanapeleleza, watakuwa wanawafuata, msiwe mnaongea. Mimi nisema hivi, kama wapo hao wapelelezi basi waje tena, watakuwa wamenisaidia sana kufikisha shida zangu mahali panapotakiwa, kwa sababu mambo yalivyo ni mabaya sana. Kama ni utekaji inaumiza sana, unaona yule ametekwa, yule amepotezwa, yule ametekwa, yule ametekwa, ametekwa watu watano sita, wengine wanaonekana ni kama si kitu, alafu akuja kutekwa mtu mwingine, huyo ndo familia yake wanaijali familia yake. Unaona kuna namna nyingi za ukaribu, watoto wake wanakumbuka, wanajiuliza, mbona wametekwa watoto wa watu wengi, mbona wametekwa watu wengi wa baba wengi ambao hatujaona watoto wao wakisaidiwa hivyo, hatujaona wake zao wakifarijiwa hivyo. Jamani, kuna nini? Kwani kuna mtu na nusu na kuna mtu? Basi nasema kwamba kama kuna mtu mpelelezi, yani akija kunipeleleza mimi, atafikisha, nitakuwa amenisaidia kufikisha ujumbe wangu kwa namna ambayo itakuwa rahisi sana kuliko kama hivi ninavyoongea natumia NMB kurusha kipindi hiki. Atakuwa amenisaidia sana kuwasilisha.
Hoja zangu. Sasa wewe jirani, wewe ukiishia hapa baba yako ataona aibu. Ukiishia hapa ni kesho, tuseme leo, tuseme sasa bahati mbaya mimi kesho sipo na wewe kesho haupo, tuseme tukafa siku moja, tuondoka siku moja, mimi wazazi wangu wataumia sana na ndugu zangu wataumia sana, lakini watakuwa na fahari, watakuwa hawawezi kuficha sura yao. Wakipita mahali wakauliza, wewe ndugu yake Sifa? Sema ndio, mimi mamake, mimi mdogo wake, mimi kakake, mimi nani yake, mimi rafiki yake, ah mimi ndio mwanangu, yes yes is my daughter, ndio Sifa, ndio ni mwanangu, ndio ndio. Kwa sababu gani? Maisha yangu ni nuru, maisha yangu ni mwanga. Lakini wewe, wazazi wako, ndugu zako wataogopa wakiuliza, wewe ndo ndugu yake Joani? Sasa nani? Joani? Unamjua Joani? Ah, Joani yupi? Labda kama yule Joani yule umemsahau bwana, yule Joani alikuwa aliyechonganisha Martha na mdogo wake. Hamna, mimi simjui. Joani binti mmoja hivi walikuwa wanasema ni mtoto wa Martha, lakini kumbe hakuwa mtoto wake. Baadaye ikaja kujulikana kwamba sio mtoto wake. Umemsahau yule binti fulani hivi. Kuna wakati alitoa clip ambayo watu wakawa wanasema kwamba alikuwa amelewa. Anatukana Wakristo, anasema Wakristo sapendo wa Kristo, na baadaye Kristo akamjibu akasema ni kweli tunawachukia Wakristo kwa sababu ya tabia zao. Wakristo wengi wanakuwa na tabia kama za Joan. Ukimchukua umfanye ndani, umfanye kama msaidizi wa kazi za ndani, uishi naye kama mtoto, ukimfanya mtoto anapitiliza, anakuwa nyoka. Kwa hiyo unakuta umemfuga, unajua ni mtoto, linakuja kuwa lichato ambalo linakung'ata wewe, linang'ata ndugu zako, linang'ata watu wengi. Ah, Joan yule alikuwa tabia hapa, wewe ndo mama yake? Hamna wewe. Mimi hamna. Mimi nikajua sina nasema Joan, ndugu zako wataona aibu, wataficha nyuso zao wakisikia sifa zako. Mimi hapa nina uhuru wa kusimama kama hivi. Ninaposema habari za Kristo, nasema Kristo ambaye amebadilisha tabia zangu, amebadilisha hisia zile ambazo zilikuwa muda wote nawaza wanaume tu. Amebadilisha mtazamo wangu, amebadilisha mawazo yangu, kunena kwangu, kufikiri kwangu, kuvaa kwangu, kuonekana kwangu. Sasa wewe unaposema Kristo, tunataka sasa baada ya kusoma unaposema Yesu alikufa msalabani. Mnamjua Yesu alikufa msalabani. Alikufa kwa ajili ya nini? Hubiri yale matokeo ya kuteswa kwa Yesu msalabani. Aliteswa msalabani ili usiwe mchonganishi namna hiyo. Dogo. Rehema ya Mungu bado ipo. Ukiamua kurudi unaweza kurudi, lakini ukiamua kuendelea kuwa, yani amua kimoja, amua kusuka au kunyoa. Ukiamua kuwa mbaya, achana vya Ukristo, yani amua tuwe kabisa, sema mimi sasa naamua sitaji kuitwa tena Mkristo. Kama ni nyimbo imba za bongo. Amua kimoja, uwe moto au uwe baridi, lakini ukiwa vuguvugu tulio wa moto ndani ya Kristo tutakutapika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mathayo ngapi hapa? Mathayo 5 na ule mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: ninyi ndinyi chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena, haifai tena kabisa. Chumvi itafanya nini kama itakuwa imeharibika? Ikichacha ikiwa kwenye mboga, itachachisha hiyo mboga. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya nyumba, bali juu ya kiango, nayo yaangaza kwa watu wote walio humo nyumbani. Hatuwashi taa tukaificha kwenye uvungu, tunawasha taa tunaiweka juu, tunawasha taa tunaiweka mahali ambapo itakuwa inamulika. Sisi ni watu ambao ni nuru, ni mwanga wa kumulika uovu. Kazi yetu ni kumulika kila palipo na giza na kulifukuza giza. Kipi kikimbie? Giza likimbie au nuru ikimbie? Kinachotakiwa kukimbia ni giza baada ya taa kumulika. Ni kweli ukiamua kuwa taa, ukiwamulika waovu watakuchukulia hatua mbaya, lakini utawamulika, wataamua kimoja, wabadilike au waache tabia zao mbaya. Nitoe mfano, unaweza kuwa unatembea barabarani sehemu ambayo ni giza, unamulika taa. Kwenye kumulika, kama umemulika vibaya, unamulika mtu amekumbatiana na kimanda chake pale pembeni, kwa sababu wale watu hapo kwenye wanafanya uovu ambao unajua wamejificha pale gizani, na wanakuja na wamulika, wanaweza wakakupiga na wakakudhuru kwa sababu unawaharibia starehe zao. Ni mawili, ulivyomulika vile, bahati mbaya waachane, wakimbie, waachane na upumbavu ule, au wakudhuru wewe uliyewamulika. Kwa hiyo muda mwingi tunasema hakuna shida, tunayapokea yote, lakini sisi ambao tumeamua kuwa taa, tumejua kwamba sisi ni taa za Kristo. Mimi Sifa Ni Kristo. Watu kama akina Joan nyie, ukishindwa kuja kusingizia kwamba mimi vishawishi vya ubinti vilikuwa vingi, tutakuwepo watu ambao tutawashtaki kama mimi hapa kwamba mimi changamoto za ulimwengu zilikuwa nyingi, vishawishi vilikuwa vingi, majaribu yalikuwa mengi, lakini kwa neema yako Bwana nilijinyima sana, nilitosheka na 200 yangu kuliko kula 10,000 ya kijana, nilitosheka na 500 yangu kuliko kula milioni 5 ya mwanaume, nilikuwa radhi kukanyaga kwa mguu mbali mrefu kuliko kupata lift ambayo itanikosti. Mungu, mimi hapa Mungu, mimi nilikuwa tayari kujinyima, lakini jina lako lisitukanwe. Sasa huyu mtu huyu dogo huyu mbwa ambaye hana mafunzo, ambaye amefugwa bandani, unajua muda siku zote mbwa ana au mtu yeyote anakuwa kama vile alivyolelewa, alivyoishi. Sasa mtoto muda mwingine kwa changamoto, kuta mtoto amefika ugenini anaanza kurukia kiti, anarukia kiti hiki, anarukia hiki, anarukia kile. We tulia, asikii, yani unamkemea, unakuta mtoto anapambana. We mtoto huyu ananiaibisha jamani. Tulia, simama mwanangu, tulia, kaa sehemu moja. Asikii, ameruka, ameshusha TV ya watu, amedondosha, ameivunja, amekunja, ameshusha mapazia, amevunja mabomba yote hayapo tena. Amsikii mama yake. Ni kwa sababu gani? Yule mtoto ndivyo alivyolelewa. Lakini angekuwa amelelewa mtoto aliyelelewa, muda mwingine mama yake haongei mengi, akifanya jicho tu hivi. Mama, mama, yani mama, yani mama. Kwa sababu gani? Mtoto amelelewa, anajua mafunzo, anajua aishije, anajua mama yake kwa jicho hili na taarifu nini. Lakini mtoto yule ambaye hana mafunzo, huwezi kwenda, haujamlea, huwezi kwenda kumlelea kwa watu. Ukifika watu anaenda kukuaibisha, unamwambia acha hiki, anashika, anavunja, acha hiki. Kwa hiyo tabia za Joan zinafanya tujue mama yake yukoje. Tabia za Joan zinafanya tujiulize mara mbili mara tatu kwamba je, ndivyo mama yake alivyo, kama walivyosema kwenye hii clip kwamba alikuwa anaongea akiwa amelewa. Watu wamecomment pale, mwingine ameandika kwamba kumbe pombe sio chai. Ni kweli kama mtoto analewa hivyo, mama yake yeye halewi au mtoto analewa kama mama? Ni maswali ambayo mimi najiuliza kama wanavyojiuliza watu wengine, maswali ambayo mimi najiuliza kwamba je, huyu mtoto alivyo huyu Joan ni picha ya mama yake au ni tabia ambazo amejifunza anazikuta hapo, sababu ni mtoto ambaye muda mrefu tumemjua kama mtoto wa Martha. Sasa nimwambie tu Martha, angeweza angemchukua tu huyu kwa sababu ni mtoto wake, nasemekana ni mtoto wake, amkanye, aache upumbavu na kuropoka anavyoropoka kwenye mitandao, anazidi kumchafua na kumdhalilisha, ambao walikuwa hawajui, anazidi kujiuliza kwamba alivyo mtoto ndivyo alivyo mama, like father like son like mother like daughter. Kwa hiyo anavyokuwa mtoto, tunajua muda mwingine mtoto Jamani, nasikitisha sana. Nimeweza kusema hivi, Joan, amua kimoja mama, amua kimoja, uwe ufanye uovu sana, au amua kimoja, uwe mwema sana, uwe moto sana ndani ya Kristo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani. Anasema hivi, tengeneza njia ya Bwana, anyoshe mapito yako, kwa sababu Bwana karibu kuja. Mlipe kila mmoja sawa na njia zake nzuri ama sawa na njia zake mbaya. Ana heri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayeishi kwa namna ngumu na kwa hatari sana, au hata kuuawa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Ukiona hapa napoongea sikujua na ni muda umeendana kidogo, kwa hiyo nilikuwa natafuta sehemu ambayo itakuwa na mwanga mzuri ili video iwe na muonekano mzuri. Ukiona naongea simu hainyeshewi hapa, lakini nilipo hapa mimi mvua inaninyeshea kwa sababu nilikuwa nimeshataka kwamba nataka niongee kitu hiki, na kwa sababu mimi ni barua ya Kristo. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Shinde kuloana kwa ajili kuloana tu, kuloana nguo ambayo nenda nikaikausha nikaanika tu dakika ngapi ikakauka, nikapiga pasi nguo zikakauka. Mimi ni nani? Mimi ni punda na barua ya Kristo, binti ambaye hana waa, hana kunyanzi, akiwepo kijana, akiwepo mwanaume ambaye labda anajitapa, amechezea wasichana wengi, ameharibu wasichana wengi, basi yupo binti ambaye ni taa na ni bendera, ni mwanga wa Kristo, ni chumvi ya Kristo, ambaye atawashtaki mabinti wengine wengi watakaosingizia kwamba vishawishi vya duniani vilikuwa vingi, ndio maana ushindwa kusimama na Kristo Yesu. Neema ya Bwana na neema ya Kristo ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Ona, namaliza kushuti, eti mvua ndio inakata, lakini katika yote Bwana ni mwema. Amen.
Ametaka Mungu, ametaka Baba, ametaka mwenyewe huyu Mungu, kila kitu cha kwangu ni yeye ametaka.
Mbanda itakapokuwa.
Leo hii Wakristo tunaogopana sisi kwa sisi. Unamuuliza wewe tumefumwa wapi? Ah, mimi sijasema, mbona sijataja majina, umeona waweke tu.
Umelaaniwa na kizazi yako. Mimi sijataja hata sasa hivi ikitokea mmeenda kufuata sheria, mimi sijataja mtu. Mkristo huyo anataka mwenzie asulubiwe. Lazima anataka ufikie msalaba, maana anasema tunaona mnampenda sana. Nataka asulubiwe. Lakini baada ya kusulubiwa ni nini? Baada ya kusulubiwa ni ushindi. Baada ya siku ya tatu atafufuka. Na akishafufuka anakuwa anaonekana hapa, akimaliza anaonekana kule, akimaliza atokea wale. Mngejua msalaba ndio ushindi wake. Kwa wanavyojua wanadamu, singekubali aubebe ule msalaba asulubiwe. Ameongea kidogo, mmeenda kuangalia kuliko nyimbo. Nataka muone amesemaje. Amesema mimi ndo mfalme. Mimi ndo mfalme nimesema, ili mseme mmeona amesema. Sasa tumsulubishe, tumpeleke sasa kwa Herode, tumpeleke sasa kwa Pilato akaubebe msalaba. Mmefika pale, mmefika bado hajasema mimi ni mfalme. Bado hajasema mimi ni mfalme, hajasema. Baada mna comment nasema sema wewe ni mfalme, tunataka kujua. Mwanadamu, Mkristo. Mkristo, Mkristo, Mkristo.
Next, whose drink do you like more? Please comment your answer.
Mimi sipendi, mimi sitaki Wakristo, mimi sitaki kabisa. Naogopa Wakristo kuliko.
Number 3. Guys, can you guess which
Mimi nakwambia, msichana Muislamu wa ndani, msichana wa dukani kwetu sisi Muislamu.
Very clever. This is the car that will carry Santa Claus.
Tunaishi kwa amani ukikaa na Muislamu. Yaani Muislamu ni mtu wa amani, Muislamu. Kristo umejaa hila, Mkristo umejaa hila. Mkristo mnatamani mwenzenu amwagike kama kwa Yesu. Mmefanya kwa Yesu mje mshindwe kwa mti mkavu. Mmefanya ni mti mbichi, aliowaponya, aliowafanya nini na mlimchagua Baraba.
Yes, both players have a love for the kids.
Punguza sauti. Mkristo unapendwa sana, tena mnampenda sana. Mkristo unaongea uongo madhabahuni. Unaulizwa unasema mimi sijataja mtu, sijataja mtu kabisa. Mimi nashangaa unapo Kristo alivyo mbaya. Wewe kuhani ambao umemsulubisha Yesu, kila saa ulikuwa unaenda kumuuliza wewe ndo mfalme, ndo mfalme, ukasema tena amefumwa kabisa, ametaja la wenzi. Mkristo, maana Mkristo, mnajua maana ya Mkristo? Mkristo maana yake nimemfuata Kristo, yaani mimi ni wa Yesu. Hizo za Yesu. Watoto mabinti wa umri wangu mmekaa mnaongea mnaanili. Ubarikiwe. Sahau. Nashangaa sahau. Mnamwaga Mkristo mwenzenu jasho la damu, mnamwaga Mkristo.